Tujiulize swali sisi kama vijana, kwa sababu si wanasiasa wao walijua ndio kwamba kuna kitu kingetokea, lakini si wao ambao waliweza kuleta zile fujo.
Wacha nikuambie kitu kimoja, kaka Zema.
Naam.
Tukio ambalo lilitokea pale Kenol watu wawili walipoteza maisha, akiwemo kijana wa miaka 15, 15 year old, alipoteza maisha pale.
Naam. Yes.
Na ikanifanya nikajiuliza, jamani, do we ever learn? Sisi kama Wakenya, sisi kama vijana, do we ever learn?
Naam. Ndio.
Shida yetu kubwa ni nini?
Msikilizaji,
Whether wanasiasa walipanga or not, hiyo ni yao, lakini wewe ambaye ulikubali kupangwa mpaka ukapoteza maisha yako,
tunalipeleka taifa la Kenya wapi?
wewe ambaye ulikubali kupangwa mpaka ukapata majeruhi,
Wewe ambaye uliambiwa sasa, hata kama ulipewa hiyo shilingi 1,000 inavyodaiwa, hata kama haukupewa hiyo shilingi 1,000 inavyodaiwa,
baadaye wanakujenga wanalalamika wajepewa.
hata kama wewe ni wakieleweke kama inavyodaiwa, hata kama wewe ni watangatanga kama inavyodaiwa, don't we learn? Sisi kama vijana, sisi kama Wakenya, can't we learn?
Shida yetu ni nini?
Tatizo letu liko wapi? Tunafaa kufanywaje?
Tuna complain na hao viongozi, tuna complain, yet sisi wenyewe ndio bado tunasimama nao upuzi kama huu ukifanyika.
Leo msikilizaji, ndani ya Pasua Mbarika tunakuacha upasue wewe. Kilichotokea kule Kenol tunakuacha upasue wewe msikilizaji. Sisi kama wananchi wa kawaida, where are we taking our country to? Tunafaa kufanyaje? Tatizo letu liko wapi? Mbona imefika mahali sasa hivi kana kwamba badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu tumeanza kuabudu wanasiasa?
Kitu ambacho hata kikufaidi, in fact kinakuumiza.
Tuzungumze msikilizaji, 2005 nambari ya SMS, Twitter hashtag inasalia kwa KaziMpango. Hiyo ndio Pasua Mbarika ya Jumanne ya leo. Msikilizaji, unahisi kwamba sisi kama wananchi tuipeleka nchi yetu wapi? Je, tumefika mahali pa kuabudu wanasiasa?
Tunaelekea wapi?
Tatizo letu liko wapi?
Tutakuwa tunachukua maoni yako msikilizaji muda usio kwa mrefu. Kwa sasa tumpishe Mondi Jobo Nyango atupe jungu.